Leo chiko katika rihab ya Suratul Furqan na shtakpitia tafsiri yake baada ya kufanya tilawa aya hizo kusoma tumaweza tafasira insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Hii ni majlisi ya sura hii ni sura muhimu katika Qur'ani, na changala ina ya sura hii huvilo Al-Furqan. Al-Furqan ni moi katika maina ya Qur'ani, ni moi katika maina ya Qur'ani. Na ntako sura ingie katika Qur'ani ivilila kaina katika maina ya Qur'ani ila ni sura hii. Na mujitu subhanahu wa ta'ala mudaihu dorsato maina ya sura huwa yimu hapo maana khasa ya kusudililo wa iko chintu sirri. Na ifasiriwa kilima ya Furqan ni chintu lawanganyo. Al-Furqan ni kulawanganya, na khadruwa kufahamua kuwa ni kulawanganyo wa haki na batili. Sura hii manzobe hanza kilma ya tabaraka, ni sura mbili ziko katika Qur'ani hanzizo kilma ya tabaraka. Tabaraka humaanishani maana baraka ni nyingi na ni mkuu mujitu. Na hapa hadiye tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Na hapa changaloa mujitu na kwa kwaye maana ishikize Qur'ani, maana Qur'ani ndio baraka, baraka ziwe nyingi katika baraka zikwaye chishikilize si Qur'ani. Na Qur'ani pela sifa hapa inakodoa Qur'ani tu yadila Furqan, na honya kwa hapa Qur'ani hapa inakutoa ishara sifu katika sifu za Qur'ani kwa hulawanganya haki na batili. Ala abdihi, mshikilize abdi wake. Na mtume kuvilo abdi ni makamu ya tashrifu, ni makamu ya ubudia. Maana mtume ni abdi na ni rasul, haondolowi zaidi ya daraja ya rasul wala ishikizowi duna ya daraja ya abdi. Sasa hiyo muda mujitu delmeshezo hadi subhana alladhi asra bi'abdihi laylan ila almasjid min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Isa aya kanda inakodha mtume sallallahu alaihi wasallam hadi liyakuna lilalamina nadhira, dhukurile sababu ya ishikiza Qur'ani, sababu yako kwa lilalamina. Alamina ni alam zote, maana alam hadoni alamu ya majini, alamu ya hayawani, alamu ya insi, lakini watu hapa wanakusuduliwa ni insi na jini, ndio huwa nadhiri. Lakini muda wake alhamdulillahi rabbil alamin, hapo zimu alam zote, mainsi, majini, nsi, simba, ngombe, mbuzi, Sote hapo Rabbul Alamin, lakini hapa nadhira na kudighiga insi na jini. Tabaraka alladhi nazzala alfurqana, nazzala changalowa imo farqi nazzala na anzala. Masheikh wakhalifeni hapa wako wengine wahadige yu anzala humaana kishkizoa ka jumla hiyo Qur'ani nzima ka jumla chintu. Anzala ni muntu kishkiza kamara moi, na nazzala ni kishkiza ni kama mfano mingine wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'a al'adhabi, maana najjaynakum najja imushidi imukati humaanishani mpete salama nokela na Fir'auni haba haba iyo gargari haba haba khinililo gradual, lakini chawabe hadi anja ni kamara moi. Fa anjaynakum maana mudani qarqishiwa fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna hapo kemahima nokela. Na changala katika aya hii nakodula Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nadhiri na kuni bashiri, lakini kakhsani idhkur la nadhir intakudhkurwa bashir ni kasabu sura hii ni bara'atul istihlali hii ni katika uslubu za wenye balagha mudawa na kodho hudhukura kilma mape inakonya maksudi ya khutba hiyo. Isanga muda muntu huwa nakunikahisho wantu marqadani wankula mdachi nikacho jadani alhamdulillahi alladhi ashraqat binurihi adh-dhulam wa qassama al-ajala baina al-umam. Chimaiza baada hapo dhukura chintu mape habari za kuzaloa na tanasul na hiyo honya kwa ni habari za nikaha huo. Isa hapa sura hii ni sura nzima iningie imo dighi anidhara imo nyingi kolko bisha kasa hiyo ndio idhukurila nadhira. Hiyo aya hiyo yakanda sio ikudhalile mtume. Aya ya pili ni alladhi lahu mulku samawati wal ardi wa lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Hadiye mujitu ndiye na umulku ya kuzimu na anti na ntafanya ntana maana mane ntana maana walam yakun lahu sharikun fil mulki, ntanao mshirika katika mulku wake mpeke humilko. Wa khalaqa kulla shay, na kila chintu ndiye unzigo faqaddarahu taqdira, fanyize taqdiri maana chade unzige chintu mape unzige hayawani fulani fanyize taqdiri maana chwahi insha mahala bardi munzige kalamna yaye khadra kuinshiriza aye muntu unzila kalamna yaye jisaita khadro kinenza hayati isansi unzila nsi fanyiza kwa yahitaji kupiga nefu karka hawa sio lazima ma qadar kama yini kupiga nefu si lake khadiri kunsha mayini isa faqaddara taqdira. Isa aya kan ko le Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya ya pili na ko mujitu na mujitu sifune hapa sifilila sifu ya kanda kwa aina umulku sifu ya pili kwa aina na maana muntu zalla humilko kuzimu na anti yahitaji maana hayahitaji chawe khirile kwa mujitu na mulku takiwa kwa aina haja na maana chimaliza chiwaye mulku mbake hahitaji mshirka walam yakun lahu shariku fil mulki na huwa khalaqa kulla shay, kila chintu ndiye unzigo. Sifu hizi neze zitukurila apa au makafiri sifu mbili katika hizi hukhira wo kwa mujitu ni khaliqi, makafiri hukhira. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaquluna Allah. Ana sifu ya kaanda kwa aina umulku mujitu hukhira wo au makafiri, lakini sifu mbili zimukati hawakhiri. Sifu ya kwa mujitu ntana maana na kwa aina ntana mshirika hawakhiri, lakini washtumika akhi zao takutambua kwa chwasish khiri ile kwa muntu huyu ndiye khaliqi ndiye maliki, basi huwa ntana haja na maana wala ntana haja muntu kumshirikisha kwa na ushirki maana ya mshirka hahitaji. Baada aya hii hizi mbilize aya tatu nakodhea shubha nakodhea wantu au wapotevu makafiri.
Shubha zao na jabu zao. Hadi wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Wahadie watete duna ya mujitu, watete ni watete maaliha wateto. Aliha ni niyo? Aliha ni kila chintu maaluh, chintu abudilowa huviloni aliha. La yakhluquna shay'an, isa au maaliha wao wateto ni lamna gani? Hawaumbi chintu, maana nakuabudila zintu hizo zo hasikadiri kumba. Ukadira kuwa ni mawaliyi wafigo makabrini kawo, kadira kuwa ni malaika, kadira kuwa ni mitume, zote zintu zinakuabudilowa hizi zote hazumbi. Mawaliyi hawaumbi, malaika hawaumbi, wote ni zintu hazumbi. Hadini la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaquna, na khuzunzila zintu hizo Lata wal Uzza wote ni zintu zunzila. Wala yamlikuna li anfusihim darran, hawamiliki ruhu zao dibu, maana qadir kureba ruhu zao dibu, wala naf'a wala manfa'a, wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura, wala hawamiliki yo kufa, hawaqadir mnira muntu kufa, hawaqadir mhaisha muntu, wala nushura wala kumfufua muntu hawaqadiri. Na mujitu dhukurile izi mpaka nushuru dhukurile. Au makafiri ukhira wako kwao au ilahi zao hazubli, hawaubli, hawaleti hayati, lakini hawakhiri iyo akhira nushur hawakhiri wo, lakini wakabilila warashamanishiriza hapa chimaiza khambige wattakhadhu naqadige watete iwe magiza ai chimaiza dini waqo isa tena kudhukura baada ya hizi tatuze inakodha maudhui ya sura nzima hii sitakumera mala tatu sitakodhela Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad takodheloa sifu za mujitu na itakodheloa wantu au wapotevu na shubha zao. Isa aya kan aya baada aya hizo tatu, aya ya nambari 8 inakodhela au makafiri shubha zao. Hadi waqala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa a'anahu alayhi qaumun akharun. Hadi au makafiri wa hadi Qur'ani hii illa ifkun, nikoda illa ifkun maana ni wanafakhi, ni wanafakhi sanifile maana ifkun maana maanisha wanafakhi na kujimaiza ikharifiu haqiqa. Iftarahu sanifiwe maana Mtume sallallahu alayhi wasallam shakaba kwa sanifiwe hashahu. Wa a'anahu alayhi qaumun akharuna, henda mumape kuza suali kuhada kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ye tachaandika, Mtume sallallahu alayhi wasallam tachisoma qadir le sanifa Qur'ani hashahu maana wantu wanamshakaba itakuwa ni majibu ni kwa waanahu alayhi qaumun akharuna, au makafiri wakabiga chintu adini wamgargarilo qaumu mbagi takfanya imenewe yo Qur'ani maana chize cha wao hadi Mtume menewe haaminowi. Mtume sallallahu alayhi wasallam tachaandika tachisoma kasade waanahu alayhi qaumun akharuna faqad ja'u dhulman wa zura, kwao kodhi kodhi kodisho kwa mahalie Mtume sallallahu alaihi wasallam namiwa kwa yeye kwa amini amiwa kwa yeye maana ya asadiqul amin shukuru lillah kena mshakaba jabu hii wafanze dhulmu. Na dhulmu ni maana ya dhulmu ni muntu kuweka chintu shokuwa mahalie. Wazura na ni wanafakhi, ni wanafakhi degesheza zur isagana tazwir forging, muntu fanya forgery, isa forgery ni tazwiri isa faqad ja'u dhulman wa zura. Au makafiri kwa kwawana kwa Qur'an ni wanafakhi, Mtume sanifiwa na mshakabo na mtume na ibikano wote waona iyo waona nafsi zao wana iyo kwa mtume ni mwenye lillah, ni mtume ni al-amin sadiqul amin. Kena mshakaba hii ni kuweka kodhi shoko mahalie, na mtu kuweka chintu shoko mahalie ni dhulmu. Hadi faqad ja'u dhulman wa zura. Isa aya nzima dini وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون. Mana wanafakhi iyo nakoda kwa indisa ni figo lakini haisi kaandika wamsaidiwe watu wengine. Mahadi faqad ja'u dhulma wa zura, mujiru ndiye kwa jibo.
Wantu awa wanakuwa shubha wanasula kupoteza wantu adige kwa kwao se dhulmu na zuru. Zur ni wanafaka dikesheza chuma nako kabe shubha nyingine. Waqalu asatiru alawwalin iktatabaha, wahadire hizi zote ni stori za wantu wa zamani andishie na emerele gursete. Fahiya tumla alayhi bukratan wa asila, hadiye wanakuyarateloa fijiri na igoni. Qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ard. Isa baadaye wantu ama kafiri kuta shubha mbili hizi amuntu hatuchi hade kwa hadi Qur'ani ni ifki wahadie msaidio ni wantu mbagi mujitu kapapa mbe wajibiga hadi kwa ni dhulmu na zuru nako kabiga di asatiru alawalina kitadabaha kwa gursi tajabu za zamani. Isa hapa mujitu nasula mtuza mtume sallallahu alaihi wasallam kumtuza qalbi hadire mujitu namba mtume sallallahu alaihi wasallam qul hada anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ard. Mujitu rasula mtuza mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia kwa ndimita kujibigo watu awa shubha zao zisikhumurgishe enda wajibe waambie anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ard, ishikizo Qur'ani hii ni ona iwo sirri katika kuzimu na nti. Isa hapa kai hadwani mujitu ndiye ishikizo Qur'ani kaambiliwa mfano kaambiliwa anzalahu Allahu sara kwa nguvu kodhia muskaibe mujiru daiman subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani mubalagha mujitu ka lugha ndiye maana chunzigosi ndiye iwo lugha takukodya mujitu hado illa huwa taku chintu chingine better lamna ye hadigo the best expression ndiyo huo. Isa kwa mujitu hadi ya'lamu sirra faida ni nini hapa intakwadwa ni mujitu ndiye ishkizizo yadileni oyo na iwo sirri katika kuzimu na anti ndiye ishkizizo hapa humaanisha na kabla wa makafiri maana mujitu na iwa sirri yinu nina iwa kwa Qur'ani ni haki lakini na kuinkira Qur'ani hii isa maadamu nina iwo basi iwani o mwenye sirri ndiye ishkizizo na kwa mujitu subhanahu wa ta'ala na iwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad, Mtume Muhammad kwaye maana na kodhalila hakodi wanafaki loka kodha wanafaki lo hashahu sulkwa maana mujitu fedhehege isa hadi alladhi ya'lamu sirra fi samawati maana o mwenye o sirri ndiye ishkizizo chimaiza hadi innahu kana ghafuran rahima na kho chimaiza na kuwakumbusha makafiri na kuwafungula mlango wanasilime wanaita toba hadi mujitu ndiye hughafirilo ndiye hurehemu maana ncheta toba takhfinika khalta zinu na takhin rehema khin adhibi na baada hapo wasilimire baadhi ya makafiri masahaba we wingi basi wahadire na koka bishubha nyingine وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك. وهدين mtume huyu kwaenda kuja kuja na kuja kuja na yeye kama adamu henda sukuni maanaye mara henda kwa chintu huza maanaye khadrai kwa mtume ni kama asituye kuja kuja henda huga chintu huza fanya biashara utasawarai kwa uni mtume maanaye ni kama wo ongoni kao amine kwa mtume ban lazim kwa kama malaika hata katika mahala aya zingine dani waambila maana ikaishikizwa malaika mujirwa jibie katika sura nyingine waambie maana loka wa ndiwa kwa malaika sio kwa natukuzwa malaika nao tumiliwa kwa digia basi maana hapa wanakuhada jabu hizo mahadini laula unzila ilayhi malak loka ishkizwa malaika fayakuna ma'ahu nadhira wanahtoma suggestion hapa dika ishkizwa karshmana na mtume malaika sallallahu alaihi wasallam mtume karshmana na malaika kawa nadhiri kama yeye kisa maadamu sura manzu hadira liyakuna lilalamina nadhira hapa isa aya ina kurashiriza li fayakuna ma'ahu nadhira nadhiri kawa wawili malaika na mtume. Hiyo ni suggestion ya wantu makafiri na kwadi au yulqa ilayhi kanzun kaitaliwa kanzi yani treasure au takunu lahu jannatun yakulu minha ambo kawafanyizwa migundra kawa nayo janna kwa aina kuja pata kujake ka hapo kwa kenda kumera riziki naye mtume khairi kapoa pesa nyingi ambo kawa na mahala migundra ya hujo Isa mujiru na kuwajiba mikodhi aya wana kuhado wona iwe kwa mtume, lakini wana iwe kwa mtume, lakini wanakabila kodi tu khutatanya wantu kuweka masharti, na daima wantu wenye batili hueta sharti mape zingia zinge khini yo manze chintu ithibitie katika zingine, so lazima kuetelwa sharti lamna yao naksulo. Basi mujitu jawajibiwa hadi waqala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura, au madhalimu hadire wanakuhada kwani ntanamrasha ila muntu sihiri la tatambwa ina kuhado ni sihiri huyu ambapo ni sahira na sihira. Qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Numa mujitu nakuhada unzur kaifa darabu laka al-amthala, angala mifano ya woto mego wana shubha zao wanatumikiwo kubasha wantu wasimrashe mtume. Fadallu wabere wantu awa wanakwetu jabuzi mithali zizatanahtosata fala yastati'una sabila, wanakuongoka karkandiga tosani wabere wanakenda karka haki baada ya kuona dalili zote, lakini wanatosata karka andiga ya haki. Sasa mujitu adie tabaraka alladhi in shaa ja'ala laka khayran min dhalik. Sasa mujitu shubha zao na kujiba malao hadigo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam nafanyizwa janna nafanyizwa kanzi. Mujitu hadi tabaraka alladhi in shaa ja'ala laka khayran min dhalika jannat. Baada ya kumera kwa mtume na wana janna moyo mwambie janna ningi mujitu kasula sula kwa namfanyiliza tajri min tahtiha al-anharu wa yaj'al laka qusura, janna ntinikezi na kinenrowobi na takufanyiliza qusur, maana palaces, mahala masultani ukanto shimaliza mujitu nakonya kwa maana kasula mujitu sula khadra mfanyiliza hizo hoja zao na kuletro kakuwaye maana na kuja na kana sukuni loka tulwa kanzi na janna mujitu kwata kwa mika sula khadira kufanya jabu hizo, lakini intana haja hizo hoja ziko bani wadhihi ni kamina intana maana kwa zintu hizo. Basi mujitu hadiye bal kadhabu bisaa, hadiye wantu awa bal maana ni al-idrabu kanza mawdu'i pia qadra fasiruwa ambu qadra fasiruwa kwa ni inakujiba ukuje isa bal kadhabu bisaati hadi wantu awa kadibiwe qiyama wakadibiwa hoja hizo nakuleta na dalili wadhihi. Wa a'tadna liman kadhaba bisaati sa'ira, muntu kadhibiwo qiyama darbishiriza sa'ir, sa'ir naoni ni adhabu. Maza hadi idha ra'atuhum tena fasiri adhabu mjitu hadi idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira, iyo adhabu chaunabo isa iyo adhabu ifanyiza mfano kama tashkhisi ifanyiza kama binadamu. Kwa hiyo adhabu bayo wawe ni watu makafiri hadi chaona kakure sami'u laha taghayyudan wa zafira, hukasa kwayo inayoshtana na inayokana inakupikonefu natomonefu. Wa idha ulqu minha makanan dayiqan muqarranina da'u hunalika thubura, wachuao katika adhabu mahal mahala ma fi dhiqi watila hiyo adhabu ni wasi'i, lakini kasa kuadhibiwa tu au adakhla mahala dhiqi muqarranina na huwa funzila da'u hunalika thubura, jisa adhabu tukolo shadidi na huwa takana kumera adhabu zaidi yatakumero watakuhada shpe chetani haraka. Mjiri takuambia la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathiran, sigombeni haraka moja gombani haraka nyingi. Jisa wote kwa doa qalu ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, na aya hiyo nakusadika hii nakusadiko iza hadiye mjiri kwa jamaza qul adhalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun. Mjiri kuambia khadra fasiro kwa mjiri na kwamba watu muumini hapa ni hiyo ndio khairi ambo janna ya iqama au watu muttaqina mahlao taktiliwa ndio barabara. Ama khadra fahamu kwa yana kwamba wa makafiri adhabu hiyo yani taktiliwa ndio khairi amo ni janna. Na hii ni kama noi ya chaona kubaramisha makafiri itakuwa ni noi ya kwaona kutegezoa, kwa sababu hiyo mulo sio khairi hiyo Ni kama mtu nakwado Zaid ndiye afdhali ambao ni mpundra, ni kama hiyo istihza, anakambila adhabu hiyo ndiyo khairi ambao ni janna. Numahadire kana ala rabbika wa adi kanat lahum jazaan wa masira, hiyo janna kwa wantu muumini ni jaza ya amali yao, wa masira na huni destination mahala yao takanto abadia. Masir ni mtu malaye akhiri hu end up, hiyo masir ndio chimaliza nafasira hiyo janna hadi lahum fiha ma yashauna khalidin, ni kilima nkui maana watakhpatra yao nafsulu khalidina na kwa takuwara hapo, maana takanta hapo haimaanishi hiyo ni abadia watakanta, lakini kaka aya hii hapa nakuja kwa watakanta tu. Hiyo khalidina ni muntu maana to stay mahala, lakini ndio khalidina abadan, khalidina fiha abadan ni khata abadia. Kana ala rabbika wa'da mas'ula, maana isa hapa mujitu hadini kwa oni abalani kamujitu kwa watu muumini. Mas'ula ina maana mbili hapa. Mas'ula maana ni chintu cha chigombo ambo chintu cha malaika wa chigombego. Wayastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in ilman faghfir lilladhina amanu, maana malaika huombea wachigomba janna, wachigomba wantu muumini janna, wantu muumini nao huomba janna. Isa mas'ula ni chintu cha chigombo ama hodoa kwa mujiru tena mas'ulia, maana ndiye mas'uli kwa itakuwa pa janna otale balani. Wa yawma yahshuruhum wama ya'buduna min duni llahi fayaqulu a antum adlaltum ibadi haula, siku yao tafufuliwa wa makafiri. Wama ya'buduna min duni llahi, na wantu wao wachabudiwa kwa mujitu. Isa hapa wantu wao chabudiwa ukadira kumaanisha misalamu zintu ghair aqila na zintu aqili hingira, kasababu ma maana ni ismu almawsula hingira hata aqili. Wasamai wama banaha, kuzimu na oyo washigo. Ma apa itumikirila kamujitu kusudilowa, mane ma hingira ghairu alaqili hapa. Chimaliza shangala aya hii hadi wama yabuduna min duni llahi, isa hutasawara mawaliyi wawacho abudigo, malaika wawacho abudigo, mitume wawacho abudigo, Mtume Isa hapa hingira. Ayi chintu chiabudilila, inawe binadamu, inawe hayawani, inawe jiwe, inawe iwa, maana waru makafiri washufulowa na awao abudilo na washufula mahalamo. Basi muyitu kwa baramisha awantu wachabudilowa, kama au masheikh wachabudilowa, kama au misagamu, watakwambia ni fayaqulu a antum adlaltum ibadi haulai am hum dallu sabila, ndinini wabashizo wantu awani waambigo ndosha abudireni. Ichiwa ni mashekhi ambao ni malaika khadiruwa maaqul kambirwa jisio, na ichiwa ni misagamu nao mujitu khadira kwao na kufanya hai kwao na kambilwa jisio. Basi tukambilwa ndinini wabashizo am wabegeo menewe. Qalu watuqhada subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya. Tuqada moja subhanaka ndiwe tunayo sifu naqisi, ndiwe subhanaka ma kana yanbaghi lana, so chintu barabara kakwasi simbege hachimtraga muntu shokwawe wali hachimabudu muntu shokwawe wala so barabara shitakuwa khirilai awa kichabudigasi. Ama shasira qiraa nyingine, qiraa mutawatir nayo وهذا جسي كركا قراءة أبي جعفر ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء، معنى سو برابرة سيكوا سيتي نخفنيوا ما أولياء كان عبود لوا، ولكن متعتهم. إذا ذكر لسبب يوانتو أوا وفنزو شركي هدي، ولكن متعتهم وآباءهم، lakini wewe wapege neema wantu awa neema ichwa ningi wantu takabura wantu mnibaga mujitu. Walakin mata'tahum wa abaahum, wapege neema awantu neema lamna mbili ni neema ni chintu na hadi mbili, ni kama chisu ama utumika barabara ama utumika sambuvu silahun dhu haddaini huduwa isanga mitume Mtume Suleimani mshukurile mujitu, watume wengine Mtume Ibrahimu wote neema washukurile, na kwa watu wengine nao duniani wapotefu wako wapeto neema lakini wa takaburilo. Isa hiyo neema ni chisio. Isa hapa kwa hada mata'tahum wa abaahum, maana ya shirki izao nafanyo wafanyizo kufurilo ni kwa sababu neema nigizi hata nasu dhikra, hata wagibege dhikri na dhikri nkuni Qur'ani. Wakanu qauman bura, wawe watu Halka wahakikishiwa maana qauman burabur ni njintu chahakikishiwa maana. Faqad kadhabukum bima taquluna, mujirtu kwamba au makafiri isa wakhinkadhibira au wantu abudiwa wakhinkadhibira bima taquluna, yani kuhado wantu vile kuabudiwa bal abudilleni wenewen abudillo kachita chinu. Fama tastati'una sarfan wala nasra, han khadiri kondrola ruhinu adhabu wala nasran wala khpata muntu zaida. Waman yadhlim minkum nudhiqhu adhaban kabira, na muntu takfanya dhulumu ya shirki itamwondesha adhabu nkuu. Wama arsalna samjina kuhadana kujiba shubha yingine yao hadi mtume sallallahu alaihi wasallam, shubha yao wagesego kuhada kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, waqalu ma li hadha ar-rasuli yaakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaqi. Shubha hiyo yao wagesego makafiri mujir na kujiba na kuhadani na kuhada wama arsalna qablaka min al-mursalin illa annahum la yakuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Kaksani nina minkiro mtume sallallahu alaihi wasallam kwa khadiri kwa mtume kasabu aicha na sukuni chijakuja mitume bani huwa amino nakambila makafiri kasa makafiri mushirikina hapo chimamina mtume Ibrahimu washikira mitume mingine isa mtume Ibrahimu watume wengine wote ani huwa amino wapisiwa mbele si wachinenda katika suku wachija kuja kaksani mazana mizo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasifu iye sifu hiyo tu hapa inakuonyesha kwa anakpima zintu kamikialeni wanakpimo double standard hodoa. Basi waambie waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan atasbirun, maana kila moja ni fitna kamenzi dunia hii, kila mtu ni fitna kamenziwe, baba ni fitna kama nawe, maana fula mtihani itakuwa bari kamzege ambaye tamaansa mzee naye maana ni fitna, maana oyo maana nangala barabara muhamnangali mtume sallallahu alaihi wasallam ni fitna kwa watu, maana watamamina ambao hamaamini wanatula watu mtihani kwa watu mila mtume naye abul watu waitu mila wantu au ni fitna kama mtume sallallahu alaihi wasallam au wantu tamkadhibu mtume, hal mtume takinenza da'wa ambo takula tahasha sio nijisio isa waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan atasbirun, taksawarata basi fitna hii ndani kasura sawarata wa kana rabbuka basira, mujitu na kuona maana kana anta sawarata sawarati mujitu dhukurile maana wa kana rabbuka basira, mujitu ye na kuona. Basi sitakumaliza hapa na inshallah aya mwingine sitakanza aya nyingine wa waqala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almalaikatu au nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa atau utuwan kabira. Hiyo itakuwa ni aya darasa nyingine. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.